Ustadh Shafi Shao. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mada zote hujaona mpaka gari. Mada zote gari, gari. Gari hilo limefanya nini? Aliwahi. Kuna abiria wengine wakorofi wanadai nauli. Kwa bwana, shida kweli. Wewe maliza yote gari. Basi hapo watu mkimuuliza kwani Mazinge akasema nini? Yeye gari. Ana chochote alichotoka nacho hapa zaidi ya gari. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam. Ndugu zangu wa Kiislamu, kwanza niwaombe jambo. Sisi ni wanadamu. Mwenyezi Mungu akishakuumba kuwa mtu, umebeba dhamana iliyo kubwa sana. Unajua inafika mahala unatamani kwamba Mungu asingekuumba katika maisha haya ya duniani, kwa sababu umelitafuta jambo kubwa sana ambalo unatakiwa udili nalo la kumpwekesha Mwenyezi Mungu na kumfanyia ibada. Ili jambo zito sana, japokuwa unaliona rahisi, swala la kuishi katika mifumo ambayo Mungu anaitaka kwa dunia ya sasa limekuwa gumu sana. Lakini ukishaumbwa kuwa mtu tu, manake sasa una shida ya kutafuta pepo. Una moto, una pepo, unatakiwa utafute kitu kimoja. Lakini katika mambo ambayo yatakufanya wewe upate pepo ni jambo la kusikiliza mawaidha, kwa sababu Mtume anasema innal quluba la tasda, moyo huwa una kutu. Desturi ya moyo huwa unajaa kutu, na ndio maana inafika mahala, kwa sababu moyo umejaa kutu na unausafisha na nini? Kusafisha kwake ni kusoma Qur'ani na kumtaja Mungu. Ukiona moyo wako wakati wa swala unakataa kwenda kuswali, basi mtaje sana Mungu na soma sana Qur'ani. Nini faida ya kumtaja Mungu? Kuna watu wanaishi toka asubuhi mpaka jioni, hata kusema subhanallah hawezi, lakini timu za mipira atapanga, atajua Ronaldo analipwa shilingi ngapi, atajua kwamba Mpanzu kumbe yuko kwa mkopo Simba anaondoka, atajua kwamba Aziz Ki wa idadi ya wenzake mpira wake mdogo na Yanga. Yaani yote haya anakusimulia. Simba watu wabaya sana. Walipoona Aziz Ki anafunga wakampa yule dada, nani yule? Mobeto, akamwambia kashughulike naye. Basi shuti hapa na pale aliye. Kwa idadi wamemrudisha, hatufai. Shuti alifiki popote. Basi watu wa Yanga washanuna. Lakini mtu anataja kikosi cha Simba chote kimesajiliwa lini, ada yake ya kusajili imegharimu shilingi ngapi, timu inakaa wapi, anakupangia mpaka mchezaji anayelipwa pesa nyingi Simba. Mimi sipendi mpira, mpira haramu sana, lakini ikifungwa Yanga naumia sana. Lakini haramu haramu mutlaka. Kwanza mpira unavaa Sport Pesa bakos, Sport Pesa kamari. Mungu kakataza kamari, na wallahi leo mpaka msikitini mtu anaingia na kamari yake kalieka, yuko msikitini. Au hujaona hiyo? Wengi tunaswali nao kavaa Sport Pesa. Sport Pesa ni kamari, unagawanya dhambi na yule ambaye anayesoma na wewe unapata dhambi. Lakini tazameni uwanja wa Taifa, Waislamu wanavyojaa, wa Yanga au wa Simba, alafu hapa Sport Pesa kamari.
Atakujali ajali, bora tu utatangaza Azam. Atakuwa ametangaza maji yake ya uhai, na Mungu anasema maji ndio kila kitu kimefanywa kuwa hai kwa sababu ya maji. Ndio maana mimi nimehama Yanga, ni kwa Azam sasa hivi niambie lolote. Nimehama Yanga kwa sababu ya ile mikamari ile. Lakini hapo hapo bukta zinapita hapa uchi, alafu wakati wa swala unapita, wallahi watu hawaendi kuswali. Uongo na ongopa. Waislamu uongo na ongopa. Muda wa swala watu hawaendi kuswali, wako Taifa. Mpira saa 1 usiku, saa 6 yuko Taifa, anakula pale pale. Baba kore, ngoja nikaswali mimi nisikose yote. Huku furaha nikose na kwa Mungu nikose, haiwezekani. Akatawaza anaenda kuswali. Kaswali, alipofika Allahu Akbar, akasikia wallahi swala ilianza kuharibika. Tunaanza kusawazisha au tunaongezwa? Kuna mtihani kweli duniani. Sasa Mungu alijalia bao la tatu, Yanga anakufa. Yule mtoto sasa asijue baba yake kama yuko kwenye swala, anatoka kule anaenda kumtambia baba yake. Akamkuta baba yuko hapo, akamwambia baba, baba, easy. Alimwambia easy. Yule baba mbona hapa Samia Allah kaikosa iko subutu. Mpira mtu unamtoa kabisa, yani katika ibada ya Mungu anatoka kabisa. Cha nne mpirani uongo. Mpirani kuna uongo babu we. Kama yule mtu Pacome sio anaandikiwaga dhambi ngapi akicheza mechi. Anaweza kumchukua Shomari Kapombe akamtisha nenda huko anaenda kateo. Sijui yule mashehe ameambiaje, inaandikwa dhambi. Wamekubaliana kudanganyana. Alkadhibu haramu walau kana muzaha, ujue. Uongo ni haramu hata kama mzaha ujue. Lakini maeneo kama haya ndiyo maeneo yana thawabu. Na wallahi mimi nakwambia mtu akienda motoni kataka mwenyewe. Hapa tulipokaa saizi, hapa tulipokaa uwanja wa nini wa Majengo, ndio tupo hapa kwa maneno ya mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad. Malaika wanapanda saizi wanaenda kwa Mungu. Sasa nikisema hivyo mtu wetu anaangalia au wale huwezi kuwaona. Kisha Mungu anawauliza mnatoka wapi? Haimaanishi Mungu hajui. Mungu anataka wathibitishe wenyewe kwa kusema, sawa sawa na wale wana mazingaombwe wanaokuja mashuleni wale, alafu mtu anashika karatasi anakuulizeni nini, kwani hajui kama karatasi. Mimi mpenzi sana wa Kombolela, ile Kombolela kwenye sinema zetu aisemi naiangaliaga sana. Kuna mtu anaitwa Kobisi, mwendawazimu kushinda wote, eti kaenda kufanya mazingaombwe shuleni alafu hajui kitu. Malaika wanajibu, ya Rabbi, tunatoka viwanja vya Majengo Songea. Allah anawauliza kuna nini huko? Malaika wanatujibia, Rabbi, tumewakuta Waislamu wamesimama na kukaa, wanakutaja wewe, wanaamrishana mema, wanakatazana mabaya na wanamsifu mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad. Kuna mahala tulikwenda Mwanza na Bakos, wakati tunatoa mawaidha, Mkristo kala kibano, alitokea mtu mmoja, tumswalie Mtume Muhammad. Likatokea kulia moja, sijui limetokea wapi, Sukuma lile. Waislamu wanafagiliana, wanataja jina alafu wanafagiliana.
Yeye anajua Mtume Muhammad jina kule sallallahu ndo tunafagilia. Likaja kwenye maiki ya Bakozi, tumswalie Maganga. Kama Maganga hajulikani kwenye dini, peleka mbele. Sasa Maganga naye. Kumbe Waislamu wanapendelea, wanafagiliana wenyewe kwa wenyewe. Mungu anawauliza wanataka nini hao? Hawajui saizi kuna mambo wanatakiwa wakafanye, nini wanataka? Malaika wanatulilia, ya Rabbi, hao wanataka pepo yako na wanataka msamaha wako. Mungu anauliza wanaitaka vipi pepo hali ya kuwa hawajaiona? Maana ukisema natamani nyumba ile sharti uione, natamani gari lile sharti ulione. Sasa wao hawajaiona pepo, wanaitamani vipi hiyo pepo? Malaika wanasema hiyo pepo ulivyoitaja katika Qur'an na alivyoisifia mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad, inatosha kuwa wameiona, wanaomba uwasamehe madhambi yao.